Harambee! Ati Machakos mnasemaje? Ati Masako mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Tunasema tutam. Na huyu Caleb, huyu Caleb wetu ni nini? Wapi tutam ya Caleb nione? Sawa sawa. Basi kwa sababu viongozi ni wengi, wacha nichukue nafasi.
Yeah, my people, Mr. William Samoei Ruto ashamed today in Machakos after residents chant one term. Hii ni baada ya kuwadanganya kuwa atawajengea soko worth 300 million Kenyan shillings. Hebu acha tutazame hiyo video.
Tumepanga soko ingine 15 ya Machakos County na inajengwa under different, imefika kiwango tofauti tofauti. Hapa Machakos Town, si mnajua hapo town tuko na soko ambayo ni ya zamani. Sasa sikizeni watu wa Machakos mjini, si mnataka soko mzuri ile ya ghorofa? Mimi nawajengea hapa soko ya milioni 350, soko ya ghorofa 4. Wewe Caleb, panga watu ya soko pale, mimi nitawapanga mahali wataenda kungojea. Hiyo soko itanichukua 1 year. Mimi nitengeneze hiyo soko, watu wa Machakos wakae chonjo kama wakati watu wa mahali ingine. Machakos hoye! Na tumeweka bilioni 3 kwa soko 15 ya watu wa Machakos County, kwa sababu tumesema njia ya kubadilisha Kenya, Kenya haiwezi kubadilishwa na fitina, haiwezi kubadilishwa na ukabila, haiwezi kubadilishwa na chuki, itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Tukijenga barabara, tujenge affordable housing, tuunganishe maji, tuunganishe stima, ndio Machakos itabadilika na Kenya itabadilika. Ni kweli ama si kweli Machakos? Machakos hoye! Machakos hoye!
Yeah, our second story is Machakos leaders wameweza kuwarn William Samoei Ruto of attacking Kalonzo Musyoka. Anamkosea respect. Amesema kuwa every leader must be respected.
Hatujakosea ati kukosa kwenda kuandamana na wale. Sisi tunasema heshima ikuwe, tutakuja. Isipokuwa count us out. Sisi tunajua rais wa Jamhuri ya Kenya ni kiongozi, awe mwanamke, awe youth, awe old, awe daktari, awe hajasoma, amesoma, ni mtu anapasa kukuwa na heshima na kuheshimika. Because he is a symbol of unity. Lakini ukianza kutusi viongozi wale wengine, itafika mahali hata sisi tuseme, oh, kumbe we are not dealing with the president, we are dealing with a candidate of the future election, and we will respond. Hatutaki kwenda hivyo. We want a country that is united, stable, moving forward. Tuko pamoja? So that is why hamtatuona pande ile ingine, tunaangalia hao waende. Na tuko hapa. No, nataka niwaachilie hata mapema mkimbie huko mchukue kitu. Mchukue. So haya sawa, so nikienda kuketi nataka niwaambie hayo na niwaambie hata sisi from where we sit, we don't abuse leaders, we respect leaders because we believe hawa viongozi ambao gavana ameteua kama Waziri Sharon, Professor Mutisya, Consolata, hao ni viongozi wanahitaji heshima zao, wako na heshima zao. Before they came to county, they were corporate leaders, just the same way we have corporate captains in the name of Baburi, who have led that company from the humble beginning to where it is now. It can be termed as a multinational. So lazima huku Machakos tunaheshimu watu. Hata kama naongozwa na mama, mimi namheshimu sana, kwa sababu ni nyinyi mlimweka hapo, ni gavana wa jimbo hili la Machakos na anahitaji kuheshimika. Wakati nakosea yeye heshima, nakosea wale watu waliomchagua. So wakati Ruto anakuja hapa na anatusi viongozi wale wengine, sisi hatuko na yeye. Kwa hiyo They want to advance the agenda. Those who have not gone there don't like development or they are not supporting development. Lakini tunajua ni uongo. Hakuna vitu. Ruto ni mjanja sana. Anatafuta kura ya 2027. Ndio naona atakuja hapa aanzishe miradi mingi. Akisema leo hapa Chemutheke mna shida gani? Hiyo nimeanzisha, nimewapea. Na wanaanzisha vitu ambazo hata haziko kwa budget yetu. Sasa nashindwa zitafanyika aje? Unaanzisha vitu ambazo haziko kwa budget na unaenda unakuja unaanzisha unaenda. Wewe unatangalia tu siasa. Uangalie maslahi ya watu ambao unawaongoza. So tuko hapo na mimi nataka niwahakikishie kwamba watu wa jimbo hili, watu wa eneo la Ukambani, rais wetu amesema ni Mkamba, sina shida na hiyo. Akuwe Mkamba, akuwe si Mkamba, kiongozi wetu tunamjua ni Kalonzo Musyoka. Na hao wanaambatana na yeye, nataka niwatume huko Uasin Gishu watuletee kura 5. Watuletee tu kura 5. Wacha hata 10, 5. Nione kama wakienda huko watarudi na kichwa. So tuangalie hayo mambo na tuheshimu. Hizi vitu tumekuwa tukizungumzia. Tunaambia rais wetu tunakuheshimu, tunakupenda, tafadhali wewe fanya maendeleo na ile maendeleo inafaa. Sasa kanisa ilisema jana, ukiangalia all the major churches in this country, all religious organizations in this country, wanakosoa hii serikali, wanaiambia you are not heading in the right direction, what you are doing is not the way to go. Lakini hawasikii. Sasa akiendelea kututusi, mngojee nyinyi mtatutoa huko polisi ama kule, hata kama ni Ngong haina shida. In any case, hata nikienda, hata mwingine akienda, wengi wameenda, and we don't care too much. Sometimes it is the country first, not some of these selfish things we are seeing. So tuko hapo, nimetumwa hapa nikuje kuangalia huyu mradi.